Dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kuwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet, na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Beti leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.
Kwa kimsingi tupongeze wachezaji wetu wanaofanya vizuri leo, wamecheza vizuri sana hasa eneo la nyuma, anaitwa Hamza Abdulrazak Hamza. Wow, what a player, what a center back, what a full back. Ni mchezaji ambaye ala kila sifa ya kucheza ligi kuu ya pale Uingereza. Ni zaidi ya Van Dijk ya pale Liverpool. Huyu ni zaidi ya Harry Maguire. Ni mchezaji bora sana na kimsingi mimi namuona anaweza kudeserve mpaka central, tunasema ni typical defensive midfielder. Anaweza kucheza kama center back lakini pia kiungo cha chini. Angalia namna ambavyo anacheza, anafanya clearance, ball blocks, namna ambavyo watumana pale yeye na Shema Rufondo. Fantastic wao. Tumependa, tumefanikiwa kupata alama tatu, tumshukuru Mungu. Sasa nguvu zote tunawekeza tarehe 8 dhidi ya Constantine hapa Tunisia.
Lakini tumeona kama isingekuwa ubora wa goalkeeper mngeweza angalau kupoteza hata kwa magoli matatu.
Golikipa ni mchezaji wa Simba namba 11. Kwa hiyo ni collective players.
Shida ilikuwa wapi mpaka Bravos wakawa wanapata zile nafasi za kupenya na hatimaye goalkeeper anabaki peke yake na anaokoa?
Ni mchezo wa tactical, unajua ni tactical game. Hii ni mchezo wa, ndio maana unaona wenzetu ambao hawajui kucheza CAF Champions League jana wameingia kichwa kichwa wakapigwa za koo, wakafungwa bao 2 kwa sababu hawajui kucheza michuano ya kimataifa. Michuano ya kimataifa tunaangalia alama. Umeona vizuri? Sio what if kama tumecheza vizuri leo tukazidisha watu wote alafu tukafungwa. Maana yake mngetucheka kama jana walivyocheka wenzenu, au sio? Tunacheza kimahesabu. It's all about mathematics. Unaelewa vizuri? Kwa sababu michezo iko sita. Unatakiwa kusave point ambazo zitakusaidia kuvuka group hii stage kwenda kwenye robo final. Unatakiwa kufanyaje? Maana yake you have to win the game. Ndicho ambacho tumekifanya. We did it and we deserve to win. Tumeshinda na tumecheza mpira mzuri. Hayo ndio mathematics. Ucheze tu kama vile mbwa wa kienyeji kama wenzetu jana. Kimsingi ningekuwa mamlaka ningefunga ndani viongozi wote. Yaani the head engineer angepaswa leo mpaka leo awe lock up kwa kuaibisha timu, kwa kuaibisha nchi.
Sawa, umeiona timu inavyocheza sasa, na tayari mlikuwa mnazungumza na umekuwa ukizungumza mara nyingi Dr. Mo kwamba mnakwenda kuleta ubingwa wa kombe hili la CAF la Confederation. Umeiona timu inavyocheza?
Yes, yani timu hii ni ya kuchukua ubingwa wa CAF Confederation Cup. Na niwaambie tu, taa imeshawaka, tumepata mchezo wa kwanza tumeshinda, michezo yote mitatu ya nyumbani tutashinda, ya wetu tuangalie possibility ya kushinda au kudraw ili tupate nafasi ya kwenda kuna hatua inayofuata. Tukifika robo finali tutakuwa mpango mkakati mwingine wa kwenda nusu finali. Tukifika nusu finali tutakuwa mpango mkakati mwingine wa kwenda finali. Na tukifika finali ndio tutakuwa timu ya kwanza ya Tanzania kucheza finali ya kuchukua kombe la Afrika la CAF. Niwaambie tu, Simba ndio role model wa mpira hapa Tanzania, na ndio maana wenzetu jana wameferi na wameaibisha nchi. Tuwaambie kwamba ningekuwa na mamlaka katika nchi hii, Hersi Engineer mpaka leo asingekuwa uraia, angekuwa gerezani.
Kwa nini? Kwa nini?
Ameaibisha taifa, taifa limeaibika jana.
Yeye ndo alikuwa uwanjani.
Ameaibisha taifa, taifa limeaibika jana, taifa limefedheheka, taifa la wakazi milioni 61 na Dr.
Kwamba engineer ndo alikuwa anacheza.
Mohamed Hamisi nikiwa tulia, hao mimi naongea, wao naongea, wewe si mwandishi, mimi naongea, bora kielele wewe mwandishi umetumwa. Ni kwamba Hersi Engineer na vijana wako wameaibisha taifa letu jana, taifa la wakazi milioni 61 akiwepo Dr. Mohamed Hamisi ndani yake. Tumeaibika jana kwa kufungwa na timu ambayo haina makazi maalum, timu ambayo kwao kuna vita, timu ambayo kwao kuna njaa, timu ambayo kwao kuna misukosuko. Kama mimi ningekuwa waziri wa mambo ya ndani, Mheshimiwa Hamad Masauni, ningemweka ndani Hersi Engineering jana kikosi chake wiki nzima asitoke.
Sawa, kwa hiyo la mwisho unaambia nini wana?
Ya mwisho ni kwamba wana Simba tuna timu nzuri, tuendelee kuiombea dua. Baada ya hapa tunaelekea Tunisia na Constantine, tuiombee dua, tuna timu ya kuchukua bingwa.
Simba nguvu moja. Salamu alaykum bwana.
Waalaikum salaam.
Wema.
Kwema.
Bwana, hongereni kwa kushinda.
Asante sana, nimefurahi kwa kushinda, angalau tumepata goli moja pekee, lakini muhimu ni ushindi na pointi tatu.
Kuna watu walichafua jana taifa, leo mmekuja kuisafisha taifa. Unazungumziaje mchezo?
Katika mpira kuna vitu vitatu: kushinda, kufungwa, kizuani na kusuluhu. Angalau mpinzani jana kafanya vibaya, lakini watajua jinsi gani waliofanya vibaya na wataweza mechi yao kufanya bidii wakashinda.
Lakini mtani mechi ya tatu mfululizo anapoteza.
Sasa ndio mpira. Man City ishafungwa mechi 5 mfululizo ya ligi 4 na UEFA 1.
Huu ndio mpira, lakini wanamwambia mtani amefanya haraka kumfukuza kocha. Mwa bwana, kocha alikuwa na ubaya, sasa sijui katika, siwezi kuingilia kamati yao ya, lakini kocha sio mbaya, amemfukuza.
Wamekurupuka. Football wamekurupuka.
Wakimngojea kocha amalize msimu huu, baadaye atafuta kocha mwingine. Sasa kocha yule wanamleta itachukua time kwa
Kuimprove tena warudi katika ile hali.
kupata mfumo wa Yanga.
Lakini watu wanasema huu ni kocha bora kuliko Gamondi.
Hapana, tizama CV zake na tizama alipotoka. Huyu kocha Yanga alikuwa mwanzo ni Argentina huyu, na Argentina katika kombe la dunia wamo. Sasa yule kocha alimchukua yule kutoka South Africa, hata timu haikufanya vizuri kule.
Sawa mzee Mchache.
Asante bwana.
Mchache, salamu alaykum bwana.
Wa alaikum salaam bwana.
Wema.
Kwema,
Bwana, hongereni kwa kushinda.
asante sana, nimefurahi kwa kushinda, angalau tumepata goli moja pekee, lakini muhimu ni ushindi na pointi 3.
Kuna watu walichafua jana taifa, leo mmekuja kuisafisha taifa. Unazungumziaje mchezo?
Katika mpira kuna vitu vitatu: kushinda, kufungwa, kutoana na kusuluhu. Angalau mpinzani jana kafanya vibaya, lakini watajua jinsi gani waliofanya vibaya na wataweza mechi yao kufanya bidii wakashinda.
Lakini mtani mechi ya tatu mfululizo anapoteza.
Sasa ndio mpira. Man City kashafungwa mechi 5 mfululizo ya ligi 4 na UEFA 1. Huu ndio mpira, lakini wanamwambia mtani amefanya haraka kumfukuza kocha. Mwa bwana, kocha alikuwa na ubaya, sasa sijui katika, siwezi kuingilia kamati yao ya, lakini kocha sio mbaya, amemfukuza.
Wamekurupuka. Football wamekurupuka.
Wakimngojea kocha amalize msimu huu, baadaye atafuta kocha mwingine. Sasa kocha yule wanamleta itachukua time kwa
Improve tena warudi katika ile hali.
kupata mfumo wa Yanga.
Lakini watu wanasema huu ni kocha bora kuliko Gamondi.
Hapana, tizama CV zake na tizama alipotoka. Huyu kocha Yanga alikuwa mwanzo ni Argentina huyu, na Argentina katika kombe la dunia wamo. Sasa yule kocha alimchukua yule kutoka South Africa, hata timu haikufanya vizuri kule.
Sawa mzee Mchache.
Asante bwana. Na fainali wakutana na Zamalek.
Wapinzani wenu huku waliwahi kufika mpaka hatua ya fainali.
Sawa, hata sisi tunayo miaka nyuma, lakini nataka mwaka huu tuingie fainali na sisi.
Baada ya hapa mzee Mchache mnakutana na CS Sfaxien wale Waarabu. Kwa hiyo performance uliyoiona hapa wakiwa kuchukua matokeo mbele yake.
Kocha na benchi ya ufundi wataiweka timu vizuri na tunaweza kwenda kufanya vizuri. Muhimu tusifungwe ugenini, tusifungwe, tupate hata draw. Umeona bwana? Lakini mimi na imani na timu yangu. Simba sio baya, wachezaji sio wabaya. Kwa leo mimi sina mengi, mchache baba lao, Simba baba. Ubaya, ubaya.
Vipi mwana wa Chasambi amekufurahisha leo ama bado
Kidogo leo kidogo mpaka katolewa kidogo, alikuwa hayupo vizuri, lakini mechi nyingine si anacheza vizuri hata kwenye ligi. Tusiwaponde wachezaji, tuanze kuwaponda wachezaji, timu itakuwa timu tunafanya vibaya. Asanteni waandishi, asanteni.
Asante sana mzee Mchache. Salamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Sawa sawa.
Siko vizuri.